Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu. Jina langu ni Umi Kasim, lakini leo nyuma ya kamera nipo na Skola. Leo tena nina watu na nina wageni kutoka sehemu mbalimbali, na hawa pia wametoka mkoa hapo karibu karibu, lakini sio mbali sana, kuja kuhudhuria ndani ya miaka 10 hii ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake ambayo ameyafanya kwetu. Nilikwambia hivi, katika shukurani liko ambalo jambo Mungu atalifanya. Ni jinsi tu vile wewe utakavyofungua moyo wako, ni jinsi vile wewe utakavyomshukuru Mungu vile unavyoweza kwa ajili ya vile ambavyo amekufanyia, na Mungu atafanya jambo kuhusiana na wewe. Jana tumetoka kuangalia ibada ya mtumishi wa Mungu huko, tulisikiliza vizuri mtumishi wa Mungu Grace, Mungu ambariki sana huko, tulijifunza pia mengi. Lakini pia leo Jumatano kuna kitu gani asubuhi? Basi usipange kukosa, kwa sababu tunakuwa live moja kwa moja. Niko na wageni hapa, natamani kuzungumza nao mawili matatu, na wao waweze kutuambia ni vitu gani ambavyo wamejifunza tangu wafike. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe zaidi ya amen.
Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Unaitwa nani, kutokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Hekima Ndenga, natokea Njombe.
Njombe. Watu kutoka Njombe pia tuko na kule Njombe. Unaongoza na mtumishi wa Mungu nani?
Mtumishi mtoka mbali.
Pastor Mtoka Mbali huwa ndo anaongoza kule, tuna kituo pia kule Njombe. Ehe, ni mara yako ngapi kufika hapa?
Ni mara yangu ya tatu.
Ya tatu kwenye maachilio.
Ndio.
Ndani ya miaka 10 hii unaonaje?
Kwa kweli kwanza mimi nikikosa maachilio huwa naumia sana. Cha kwanza napokea, cha pili nikirudi Njombe nakuwa mtu ambaye nimebadilika. Nakuwa ni tofauti sana na watu wengine. Amina.
Amen. Niko na mtumishi mwingine tena hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mary Godravu mtoka mbali, ninatokea Njombe.
Mary Godlove kutoka mbali. Mtoka mbali ni baba yako. Anaitwa Mary Godlove. Huyo ni mtumishi wa Mungu ambao anawaongoza kule Njombe. Niambie Mary, mara yako ngapi kufika?
Ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza kuhudhuria maachilio tena ndani ya miaka 10 ya kumshukuru Mungu. Niambie mazingira unayaonaje?
Ni mazuri sana, nimeyafurahia.
Umejifunza nini tangu ufike, tangu Jumatatu?
Nimejifunza kuna nguvu kubwa sana ya kumshukuru Mungu.
Ehe.
Lakini pia nimejifunza kutunza wokovu ambao umeubeba. Lakini kingine nimejifunza kuwaheshimu watumishi wa Mungu ambao wanatuongoza mahali ambapo unaabudu.
Wewe una jambo la kumshukuru Mungu, maana tuko katika mwaka wa kumshukuru Mungu. Una jambo?
Ndiyo.
Na umejiandaje kupokea? Maana watumishi wanaopanda wako wengi.
Nimejiandaa vizuri sana.
Ubarikiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, nao niambie kitu gani ulichojifunza?
Mimi hapo cha kwanza nimejifunza kumshukuru Mungu. Usiwe unalaumu. Kulaumu ni kosa. Bora umshukuru Mungu hata kama unapitia jambo fulani. Ukishashukuru Mungu atakujibu papo hapo. Amina.
Kwa hiyo una kitu gani ambacho kuwapelekea watu wa Njombe?
Mi watu wa Njombe kwa ushauri au kwa kuwapelekea kwamba wawe na shukrani muda wote, saa yoyote, ni kumshukuru Mungu, sio kuhuzunika wala kumlaumu Mungu. Kuna wale wengine ambao wenyewe hawajui kuomba, wanajua tu kulaumu kwamba Mungu, kwa nini hichi hujanipa, lakini hakumbuki jana kwamba amepewa kitu fulani au uzima tu. Kuna wengine ulizaliwa nao wakafa, lakini wewe ukabakia hicho kitu bado hawajamshukuru Mungu, kwa nini mimi nimebakia, fulani amekufa.
Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba hata kwenye yale magumu unayopitia pia kuna ushindi mbele. Kwa hiyo tumshukuru Mungu pia hata kwenye yale magumu, kwa sababu wanasema kwenye changamoto ndipo tunapoona ndipo tunapoona ushindi.
Ndio.
Unawaambiaje watu wa Njombe sasa? Waambie nimejiandaa kuwaletea kile ambacho nitajifunza wiki nzima.
Mimi nimejiandaa kuwaletea kitu ambacho nimejifunza wiki nzima, ni kumshukuru Mungu. Amina.
Na wewe je, una kitu gani cha kuambia watu wa Njombe?
Mimi ni nawashauri wawe na ibada ya kweli.
Ushauri.
Ibada ya kweli kutoka ndani kabisa, wamwabudu Mungu katika roho na kweli, na wasimwache Yesu, wamshukuru kwa ajili ya wokovu aliowapa na wautunze kabisa bila kujali hali wanayoipitia kwa muda huo. Yesu anawapenda.
Na sio tu, wanatakiwa pia wakatangaze neno la Mungu huko wanapoenda. Ukishapata wokovu pia sio mbaya kumshuhudia mwenzio. Unamshuhudia mwenzio, unamwambia Bwana, Kuna kanisa fulani mimi ninasali, natamani uje kumuona Mungu, natamani Mungu aje na yeye akufanyie matendo ambayo kanifanyia. Kwa hiyo kupitia ushuhuda pia unaweza ukavuna mtu, kupitia ushuhuda pia unaweza ukaokoa roho ya mtu. Kumbuka nafsi moja ya mtu Mungu anaipenda sana. Yaani waambie kabisa kanisa la KKK Ministry tunahitaji watu. Nakumbuka kusudi letu ni kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote. Una kingine cha kusema?
Hapana.
Basi Mungu awabariki sana, mnaweza mkaenda.
Amina.
Mungu awabariki sana. Mtazamaji wa Maachilio Online TV au ni watumishi wa Mungu kutokea Njombe. Nilikwambia kwamba tuko na wageni kutoka sehemu mbalimbali, hatufanyi Dar es Salaam tu, nimekuambia kutoka mikoa mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali, na hao ni wachache. Tumeomba kila siku utakuwa unaona sura mpya, kila siku wageni wanazidi kuja hapa. Kumbuka ni miaka 10 ya kumshukuru Mungu. Naam, hatumshukuru peke yetu, tunashukuru pamoja na watu wengine ambao wanatuzunguka na wageni. Kumbuka shukrani hii inaongozwa na mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga. Usiache kutazama Maachilio Online TV, Maachilio Online TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Bye.